Naam, tunaendelea na hadithi yetu ya kifo changu. Habari. Nimekufa? Nikajiuliza. Kisha nikajaribu kusalimia tena, habari zenu. Safari hii nikitoa sauti huku nikitumia nguvu kujiinua. Nikapaza sauti na nilipofungua macho nikajikuta nimelaliwa na dongo kubwa juu ya kifua changu. Nyumba kuukuu nilokuwa naitumia kujihifadhi ilikuwa imebomoka na sehemu ya ukuta huo ikiwa imeniangukia kifuani. Watu walikuwepo lakini hakuna aliyetamani kunisaidia. Wote walitamani nife, nife tu kifo chochote. Nilishawakosesha sana amani, niliwaibia sana, nilitembea na wake zao na walipojaribu kunifuata nikawatoa mbio. Siku niliyowaudhi zaidi ni siku niliyompora Mama Shamte pesa zote alizotumiwa na mwanaye. Hakuna aliyeweza kuvumilia. Wakanikimbiza na waliponikamata wakanivisha pira na kunichoma moto. Walipoamini wameniweza nikachomoka, hata hakuna aliyeamini kama ni mimi ninayekimbia huku nalivua lile pira linalowaka moto. Stori zikazagaa mtaani kuwa natumia dawa kwenye wizi wangu. Nikashusha pumzi. Nikakumbuka miaka kadhaa nyuma nikiwa kijana wa darasa la 3. Nilirudi nyumbani nikiwa na furaha ya kufunga shule, lakini pia nikifurahia kupata matokeo mazuri ya mitihani. Nilimkuta mama yangu akifanya shughuli zake na aliponiona akabaki kusimama akinitazama huku akitabasamu. Nikamkabidhi ile ripoti na kumwambia kuwa shule tumefunga. Kama aliyekuwa amejipangia, mama akanambia kesho safari kwa babako. Sikufanya ubishi, maana hiyo ilishakuwa kawaida kila tunapofunga shule mama kunitaka niende kumsalimia baba yangu. Baba yangu na mama yangu walikuwa wametengana mimi nikiwa bado mdogo kabisa, na kilichowatenganisha mpaka sasa sikijui. Ilipofika asubuhi, mama akanipatia nauli ya kwenda na kurudi. Alikuwa akifanya hivyo mara zote. Nikaanza safari. Ilikuwa safari ndefu kutokana na ubovu wa barabara, na nikafika jioni jua likikaribia kuzama. Nikafurahi kukutana na ndugu zangu waliozaliwa na mama zangu wengine, na baada ya hapo tukakaa kusubiri baba arudi. Ilipotimu saa 2 kasoro baba akarudi, nikamlaki kwa furaha naye akafurahi pia. Baada ya dakika chache chakula kikawa tayari mezani, wote tukajivuta kula. Masudi, baba akaniita baada ya tonge kadhaa za chakula. Nikamuitikia naam. Akaniuliza umekuja? Nikamjibu ndiyo baba. Umekuja kwa nani? Nikamwambia kwako. Ni kama hakuwa ametosheka na hilo jibu, akauliza mimi nani? Swali hili nilisita kidogo kulijibu, kisha nikamjibu wewe ni baba. Akanitazama huku akizungusha tonge ya ugali, akaniuliza una uhakika mimi ni baba yako? Kwa leo tuishie hapa, wapenzi wafuatiliaji wa stori hii. Usikose tena sehemu ya 3 ya kisa hiki cha kusisimua, Kifo Changu